Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba katika ngoma ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Usemi Sina, moja kati ya ngoma kali kabisa kutoka kwake NANDY the African Princess, ngoma ambayo ameshirikiana na HARMONIZE Konde Boy. Ni kwamba katika hii ngoma nadhani utakuwa unakumbuka kwamba video yake ilikuja kuibua mjadala mzito sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo tulivizungumza hata hapa Trend TV kuhusiana na suala la video ya NANDY, ambapo video ya NANDY na HARMONIZE katika ngoma ya Usemi Sina, ambapo humo ndani bwana tulimuona HARMONIZE akiwa anamkumbatia NANDY na nini. Ni video fulani hivi, ilikuwa ni sio official video, ilikuwa tu ni video kama visualizer wanasema, yani ni video fulani hivi ya kuonyesha tu, kuwapa watu feelings wakati wanasikiliza ngoma hiyo. Umeona? Official video bado haijatoka. Lakini katika ile video NANDY alionekana akiwa na shape fulani hivi ambayo ni unusual, yani sio kawaida yake. Tunafahamu kwamba of course NANDY sasa hivi yuko na shape nzuri tu, lakini ya siku ile ilikuwa kidogo iko boosted, sio kama vile ambavyo watu walivyokuwa wamemzoea. Sasa kutokana na hilo, wadau bwana wakaanza kuibua mjadala huko mtandaoni kwamba NANDY imekuwaje amekuwa na shape kubwa vile ghafla, tofauti kabisa na vile ambavyo watu wanavyomfahamu. Kwa hiyo ukaibuka mjadala na mwisho wa siku watu wakaanza kuconclude kwamba NANDY ilibidi avae kigodoro kwa sababu tunafahamu kwamba HARMONIZE ni mtu ambaye anapenda sana wadada wenye mishepu. Kwa hiyo NANDY naye ikabidi ajitahidi avae kigodoro ili kidogo kuwe na muonekano mzuri zaidi na kulingana na reputation ya Konde Boy. Watu walikuwa wanazungumza hivyo mitandaoni, unajua kabisa wabongo waga wanapenda sana kukuza mambo. Na wengine wakawa wanadai kwamba mwanamke akiwa hana shepu hawezi kuingia getini kwa HARMONIZE. Kwa hiyo NANDY ilimbidi aboost kidogo kwa sababu hiyo. So hiyo ni mijadala ya utani sometime huko mitandaoni, lakini at the end of the day ni kwamba leo HARMONIZE ameamua kureact kuhusiana na swala hilo la shepu kigodoro, kwamba NANDY alivaa kigodoro kwenye video ambayo alishuti na HARMONIZE kuhusiana video ya huo wimbo wa Usemi Sina na mambo mengine mengi sana. Sasa HARMONIZE bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua alizungumzia swala hilo pale juu katika Insta story, ambapo ameweka posti ya screenshot ya video hiyo ambayo sasa hivi by the way ndio ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi hapa Tanzania. Maana tukizungumzia ngoma ya Usemi Sina bwana, ni kwamba ni ngoma ambayo ina jumla ya views 783,000 na imetoka kwa sasa hivi ina siku 5 tokea ilivyotoka na iko on trending namba 1. Umeona bwana eh? Ngoma iko trending namba 1 mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza. Sasa HARMONIZE amepiga screenshot hiyo alafu akaamua kuelezea kwa undani kidogo kuhusiana na issue ya NANDY kusemekana kwamba alivaa kigodoro siku ile, ambapo HARMONIZE ameandika ujumbe huu hapa. Nataka nikusomea hapa vizuri kabisa kitu ambacho Konde Boy amekizungumza kuhusiana na hizo tetesi za NANDY kuvaa kigodoro. HARMONIZE ameandika kwamba swala la kusema NANDY alivaa kigodoro, kiukweli mimi sina uhakika. Yani sina uhakika nalo. Maana ukishuti na shemeji, sharti la kwanza kabisa hutakiwi kumgusagusa baadhi ya maeneo. Umeona? Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza HARMONIZE kwamba ukishuti, yani yeye issue ya kusema kwamba NANDY alivaa kigodoro au vipi ni kwamba yeye hana uhakika, kwa sababu sharti la kwanza kabisa bwana, ukishuti na shemeji yako, unajua kabisa kwamba NANDY ni shemeji kwa HARMONIZE, kwa sababu NANDY yeye ni mke halali kabisa sasa hivi wa Billnass. Umeona? Kwa hiyo HARMONIZE hawezi akaanza kuvunjia heshima Billnass. Of course ni kazi na nini, lakini huwezi ukavuka mipaka. Tunamwonaga HARMONIZE akiwa na shoot na mavideo vixen wengine huaga wanatoma sana sana, yani kushikana ni kawaida. Lakini kwa NANDY kidogo ilikuwa tu ni kukumbatiana. Sehemu ambayo ni aliovuka kidogo, yani sehemu ambayo alimshika sana NANDY labda ni mgongo, mikono, basi hakukuwa na mambo yale ya kushika makalio na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo HARMONIZE amesisitiza swala hilo kwamba issue ya kusema kwamba NANDY alivaa kigodoro yeye hana uhakika nayo, kwa sababu alikuwa na shuti, NANDY ni shemeji yake. Kwa hiyo huwezi, sharti la kwanza kabisa, huwezi kumgusa shemeji yako baadhi ya maeneo nyeti kama hayo. Umeona? Huyo ni HARMONIZE bwana, mtu ambaye anaonekana sasa ni kijana mstaarabu kabisa. Okay, akaendelea kusema kwamba binafsi nimejionea tu bombo clat, ameandika hivyo. Ehe, machine is machine. Akisema anamaanisha kwamba kwa upande wake yeye ameona kwamba mambo ni moto, amemwona kwamba NANDY alikuwa amependeza na kashepu na mashine ni mashine tu, ajalishi kwamba mashine kubwa, medium au small, kwake yeye mashine is machine. Yani hapo anazungumzia sasa mambo ya shepu kama mnavyoelewa. Okay, akaendelea kusema kwamba kwani mmeona nini?
Minong'ono ni mingi, ngoja nimwangalie tena nikiwa nishavuta hivi na warudia. Kwa hicho ndo kitu ambacho alichosema HARMONIZE. Anawauliza wadau wameona nini, kwa hiyo sasa ngoja aangalie tena alafu ataturudia kutupa full detail. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ikumbukwe tu kwamba lyrics ya video ya Sina Usemi hadi sasa hivi inakamata bado nafasi ya kwanza huko YouTube. Na hii inawezekana tu ikawa ni promotion strategy ambayo HARMONIZE ameamua kuitumia kuhusiana na kuboost viewership ya video hiyo. Sasa wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao huko katika mitandao ya kijamii. Comments zimekuwa ni nyingi kwa sababu of course hii pia imekuwa ni moja kati ya topic ambazo wadau wamezizungumzia sana, kwamba HARMONIZE amereact kuhusiana na tetesi za wadau huko mitandaoni kuhusiana na video ya Usemi Sina kwa NANDY kuonekana akiwa yuko na shepu kama vile amevaa kigodoro. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli kuwa mwanaume ni kazi sana. Imagine nao nakataliwa hadi na waliokuwa wanapata zero kwenye masomo ya imla huko shuleni. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana HARMONIZE, hii vita unayoitafuta na Billnass tutaiona Al Jazeera. Kwa mtu ameandika hivyo. So kuna wadau hapa wameanza kuona kwamba HARMONIZE bwana anatafuta kavita na HARMONIZE kwa sababu na Billnass ambaye ni mume wa NANDY, kwa sababu mambo gani haya bwana, unamuongelea mke wa mtu makalio na vitu vingine kama hivyo. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakamind, lakini sidhani kama inaweza ikawa hivyo kwa sababu hao wote ni wasanii na wanajua nini wanachokifanya. Okay, kwa mtu mwingine kwamba bwana, kiukweli wanawake wote wenye makalio makubwa bwana wapo kwa ajili ya HARMONIZE na kila mmoja ana muda wake. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kiusema ule ukweli Konde ana mikwala sana huyu jamaa. Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameacha maoni yake, ameandika kwamba Konde kwa nyashi bwana, kiukweli hajambo. Kwa mtu bwana, kwani mafioso Billnass Nenga anasemaje? Umeona bwana, kwa mtu anasema bwana, mnamzungumzia sana huyu bidada wa watu, ni mke wa mtu jamani, hebu fanyeni mambo mengine. Kwa mtu hapa amekuja anaitwa Lizzy Sweetie anasema kwamba bwana, huyu HARMONIZE anapenda sana makalio na alimshauri NANDY avae kigodoro ndipo waimbe pamoja, yani nyimbo ndio itakuwa nzuri. Hivyo basi asingeweza kuimba vizuri bila kuona kalio limevimba. Umeona bwana, wadau wanakuambia kwamba Konde ndiye aliyemshauri NANDY avae kigodoro. So hizo ni comment za wadau mitandaoni, lakini nawe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha kama ilivyokuwa kawaida hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Kwa wenye uhitaji wa magari mapya ya uhakika na yenye muonekano na ubora zaidi kama vile Mitsubishi Outlander, BMW 3 Series GTM Sport ya mwaka 2014, BMW X Series New Model, Hyundai Santa Fe, Range Rover Evoque R Dynamic na mengine mengi. Wasiliana nasi kwa simu namba 0692426402. Wote mnakaribishwa.